Pepa Toku. Sema Pepa Toku. Yeah. Ladies and gentlemen, karibuni kwenye Pepa Toku na wale waweza kuotea kutoka Iringa. Leo tupo Dar es Salaam tukikuletea magazeti mbalimbali na magazeti karibu karibu yaliyotufikia siku ya leo. Nipo na gazeti la Mwananchi, Uhuru, Nipashe, Mwana Spoti pamoja na Tanzania Daima. Ulijuaje kwamba leo nitakuwepo Mabibo mwisho kwa ajili ya kuletea uchambuzi huu wa magazeti? Nikimaliza hapa napiga supu. Nimeenda napiga supu. Yes, tuanze moja kwa moja na gazeti la Mwananchi. Kumbuka tu mimi naitwa Frank Matthew naye kuletea habari hizi. Habari ya kwanza gazeti la Mwananchi, sababu kesi mali za Chadema kutupwa. Sasa hapo unawaza ni mali za Chadema zimetupwa ama kesi ndio imetupwa? Sababu kesi mali za Chadema kutupwa. Sasa mbona hawajaweka alama za mkato, unashindwa hata kujua habari hizi zinakuwaje? Ni baada ya pingamizi kukubaliwa na mahakama. Wachambuzi wazungumzia uamuzi, wasema inatia matumaini. Heche atia neno, wakili wa wadai aja na jipya. Wadai sasa aja na jipya. Mmetupa kesi sio itakuwaje? Sasa Chadema wanasema hii kesi sisi tumeshinda. Fanya mchezo nini? Lakini Mheshimiwa Heche aseme nani atalipia maumivu, usumbufu, matatizo ya makusudi? Nani atalipia hasara zilizolipika na kuzuia chama muda wake huu kufanya kazi yake? Mheshimiwa Heche anauliza hivyo, itakuwaje? Nani atalipa hizo gharama? Lakini habari nyingine inasema wadau wataka maboresho huduma mtandao, usafirishaji. Habari hiyo inapatikana ukurasa wa 5 gazeti la Mwananchi. Lakini pia habari nyingine, habari picha tunaona hapa Mheshimiwa Rais Samia, polisi rejeeni kwenye mstari. Amesema rejee kwenye mstari. Unajua gari mstari, sha magwaride shwa. Sasa Mheshimiwa Rais asema polisi rejeeni kwenye mstari. Nimsikia pia alikuwa anazungumzia akasema mheshimiwa nani afande nani umefuata maelekezo, naona askari wamenyooka, hakuna vitambi. Askari litambi hilo wamenyooka. Amesema nimeona na vimo. Ameona na vimo mheshimiwa. Kwa hapa habari picha sema Dar es Salaam, Rais Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amelitaka jeshi la polisi kurejesha imani yake kwa wananchi, sekta binafsi na jumuiya za kimataifa zilizopo hapa nchini, akirejea utafiti uliofanywa na shirika la Afro Barometer. Yes, safi sana. Karibu bro, karibu, karibu. Shwari. Lakini habari nyingine inasema saratani ya macho kwa watoto tishio. Habari hiyo inapatikana ukurasa wa 12. Hebu fuatilia ujue saratani ya watoto inasababishwa na nini? Pengine wanavyolambalamba sio madude huko shuleni ambao nini, au inasababishwa na nini? Soma habari hiyo kamili ukurasa wa 12 gazeti la Mwananchi. Utafiti waibua jipya la upara. Habari ukurasa wa 14 la upara. Siku hizi wanawake walikuwa na mawigi yao, sasa hivi na wanaume pia kuna mawigi ya wenye vipara. Itakuwaje sasa? Soma habari hiyo ukurasa wa 14 gazeti la Mwananchi. Lakini habari nyingine inasema wabunge wataka kasi utatuzi migogoro ya ardhi. Utatuzi migogoro ya ardhi. Muda mwingine ukuta mtu ana mgogoro wa ardhi sehemu hapaendelezwi miaka buku, wanaanza yeye mwenyewe mpaka wanakuja vitukuu na vitukuu, habari hiyo inaendelea tu, kesi mahakamani sijui nini. Unafanyaje sasa? Kwa hiyo wabunge wataka kasi utatuzi migogoro ya ardhi. Chapu tu, ardhi ni ya kwako sio ya kwako, ni ya kwako sio ya kwako. Dokumenti zinasemaje? Hii ardhi ni ya fulani. Mnampa mtu ardhi yake. Kuna haja gani ya kitu kukaa mahakamani miaka elfu Hilo lilikuwa ni gazeti la Mwananchi, na tuelekee sasa gazeti la Uhuru. Gazeti la Uhuru. Jamaa, una nani leo? Karibu sana, karibu sana leo.
Vipi? Mbona unataka kuzingua?
Nani huyo? Aziz Ki? Anasema tayari Aziz Ki Yanga jambo limeiva. Huyu si unajua shemeji anamrudisha.
Sasa huyu wa nini?
Si ndo hapo? Yaani huyu shemeji anamrudisha, Aziz Ki ni Mobeto ndo anamrudisha.
Huyu naye
Huyu naye nani?
Mgisha
Huyu Mrisho.
Mgisha.
anatoka nchi gani?
Huyu si mchezaji wa nchi gani huyu?
Mzuri. Eh?
Kwa zamani ile ya Sudani ile ya Al Hilal.
Saido.
Ndo anakuja Yanga huyu.
Tetesi au hakika?
Oh, no, anasema
Uhakika? Mwingine wanapostigi picha wanatupanga alafu unashangaa tu mtu.
Huyo anatokea pembeni eh?
Huyu winga.
Kasema muda mrefu yeye mwenyewe ndio kikataa Al Ahly, sio Al, sio kwa sababu ya hela.
Sawa. Ha. Oh.
Alikataa.
Yeye
Kwa huyu jamaa.
sio kwa sababu ya hela nasikia.
Kwa huyu jamaa ndo ameikataa Al Ahly. Anaitwa nani?
Nasikia si pembeni,
Mugisha huyo.
Mugisha.
winga.
Kumbe ndio yule alikuwa anatusumbua Mugisha.
Nasikia mzuri kicheza.
Unaona huyu Mugisha ameikataa Al Ahly na kuja Yanga.
Inawezekana kiwango chake sasa inawezekana sasa hivi
Mugisha. Mnakumbuka zile chenga?
Hamna, ina maana kule si wale jamaa wanachezea Rwanda hawana mashabiki.
Mnakumbuka zile chenga zile? Mugisha.
nani?
Wale Al Hilal. Si hawana mashabiki wapenda kucheza
Ah. Nani mshabiki wa Yanga hapa? Nani? Ni wewe? Ah, chukua ile gazeti nenda kasome ile italipia mimi. Msome kuhusu Mugisha hapo. Simuona sasa hapo issue tunavyoendelea nazo.
Ila mimi na wasiwasi nayo zako umepungua.
Uwezo umepungua lakini mahusiano si bado anayo huyo nani Aziz Ki.
hata kama akirudia lakini Yanga anacheza.
Huyu hata akirudi kwa Bongo Aziz Ki anatoboa.
Sasa Yanga kuna Mzizi, kuna Depo, kuna Dube.
Huyo anajedepo si anaacha.
Anakuja kucheza wapi?
Depo anacho.
Depo anaacha kwani kama anaendelea.
Depo.
Depo yule mzuri unamwacha mule.
Wakati wao wanaendelea sasa, na sisi tuendelee na habari mbalimbali. Kiongozi kunguruma Kilimanjaro leo, habari inapatikana ukurasa wa 3 wa gazeti la Uhuru. Lakini habari kuu katika gazeti la Uhuru inasema Rais Samia asema polisi msidharau taarifa.
Mkono ni mabibo
Umeona hii issue ya polisi kudharau taarifa. Unakuta polisi muda mwingine anapigiwa simu, kwani hapo kuna majambazi gani? Kwani hapo wana mtutu hawana nini?
Watoto wa Kiarabu wamepigwa jana 17.
Umeona walivyopigwa eh?
Nani?
Miaka 17 wamepigwa, wameng'ang'ania
kwamba
Misri.
mpaka dakika hizo penalty wanapigwa, limedakwa moja la kombora la Waarabu.
Hatari.
Hawataki kufungwa wale.
Wale wataki kufungwa kabisa.
Siku hizi tunawafunga watoto wao na wakubwa tunawafunga.
Serengeti Boys tumewafunga na finali Serengeti Boys wanachukua. Umeona eh?
Bwana, yaani umeona haya kweli? Huyo aliyedaka yule
Mzee njoo kwa huku tuongee, njoo kwa huku tuongee.
Sogea huko.
Njoo kwa huku.
kipa wetu aliyedaka ametukumbusha
Njoo. Yule.
Sogea hivi.
Kaseja mwaka 2003.
Ah, Kaseja. Ah, wewe mzee ulikuwepo.
Na Okelo anakaa pembeni. Huyu pembeni, Okelo pembeni.
Zamalek mpaka sasa hivi Zamalek haipendi Simba.
Alafu
Zamalek haipendi Simba kabisa.
Okelo kati Aziz Ki anacheza wapi?
2003.
Aziz Ki anacheza wapi?
Magazeti sasa. Lakini kibano wakwepaji kodi, pango la ardhi kupigwa marufuku kupokea fedha benki au kugombea ubunge. Habari inapatikana ukurasa wa 2 wa gazeti la Uhuru. Moja kwa moja sasa tuende katika gazeti la Nipashe. Habari kuu katika gazeti ya Nipashe, wameshinda. Ilikuwa kuna kesi ya mali mara Mheshimiwa Lissu naye akasema niwekeni kwenye hiyo kesi Mheshimiwa Jaji. Ila Mheshimiwa Lissu na mimi nataka, yani kuna sisi tunakimbiaga kesi, lakini Mheshimiwa Lissu anasemaga naombeni na mimi niweke kwenye hiyo kesi. Wewe unaweza, yani mtu unakuta na deo anasema na mimi nidaiwe. Sasa wameshinda. Mahakama Kuu yatupilia mbali shauri la mgawanyo rasilimali za Chadema. Jaji aibua dosari nzito, ni pigo kwa walalamikaji dhidi ya chama. Hati ya madai yafananishwa na hadithi ya matukio. Lakini habari nyingine inasema miji vijiji kuingia ramani mpya. Ramani ziingie, sio mwingine unapita huko juu unaona nyumba hii imekaa hivi, nyumba hii imekaa hivi. Huyu mwingine amemjengea, amemjengea.
Unaona yule
Unakuta mzee mtu amemjengea ukuta mwenzake.
Hiyo mbona hatuchukua pembeni?
Hamna hata njia.
Manyonyi wilaya yake, mjini wilaya yake.
Wilaya yake.
Sisi Iramba Wanyiramba kule wilaya mbili.
Umeona? Ramani mpya hiyo.
Huyu kiboko paka nani mwalimu wake Zambia alisema huyu sijapata mwanafunzi huyu anayesomea sheria kama huyu.
Kama huyo.
Amesomea Zambia.
Habari nyingine katika kurasa hizi za Nipashe, habari nyingine inasema nyumba 400 za mezwa na ziwa likitapika maji.
Oya, huyu jamaa ana miaka 13. 13. Ah, mechi.
Soma habari hiyo kurasa wa 4 gazeti la Nipashe.
Tarehe ngapi?
Lakini kuna habari nyingine inasema, habari nyingine ni ipi?
Ah, mwezi ujao.
Tuende moja kwa moja katika gazeti la michezo na burudani. Yanga Simba Azam vita CAF, lakini kuna mechi ya Juni 13 ni Mashujaa dhidi ya Yanga, lakini Juni 12 ni Fountain Gate dhidi ya Azam FC. Bado siku 13 kuelekea kombe la dunia kule nchini Marekani, Mexico na Canada. Lakini Hispania kizazi kipya ndoto mpya. Soma habari hiyo katika ukurasa wa 12 gazeti la Mwanaspoti. Habari kuu inasema Simba yasaka striker mabao. Sasa kwa huu moto tunamwona pale Chama, tunamwona pale Mpanzu, tunamwona pale unamwona, unamjua huyu? Kuna Geye, kikosi kimekamilika sasa. Wanatafuta striker kwa ajili ya kujazia kikosi cha Simba pale mbele kujiimarisha zaidi. Sijui itakuwaje. Sijui itakuwaje. Lakini Juni 14 ni Simba dhidi ya Pamba Jiji. Habari picha katika kurasa za nyuma tunaona ndugu zetu hapa tunapoelekea Kwenye fainali kubwa ya UEFA Champions League ni katikati ya ndoto ya Arsenal wapo PSG. Je, itakuwaje? Nani anachukua jamani? PSG ama Arsenal?
PSG.
PSG au Arsenal?
Arsenal anaweza.
PSG anachukua.
Arsenal anaweza brother.
Si ndio?
PSG anachukua.
Arsenal anaweza.
Lakini na habari nyingine nasema Vini JR amtabiria makubwa Yamal. Vini amtabiria makubwa Yamal kwamba dogo Yamal anakuja vizuri na anakuja spidi na anakuja kasi sana. Lakini Mwananchi katika michezo, Magori mauzo ya Ahoua Kibu wasajili 8. Magori asema hiyo baada ya mauzo ya Ahoua na Kibu wamesajili wengine 8. Sasa naomba Mheshimiwa Magori na bodi ya Simba, biashara inafika mwisho wa msimu, mnauza kina Gueye, mnauza kina Chama na kina Mpanzu, mnasema tutawaleta wengine, hatutaki haya maumivu. Waacheni, ongezeni wetu wengine.
Sahihi.
Au mnaonaje nyewe?
Sahihi, sahihi, sahihi.
Sio mnauza mnasema mbona tunauzaga tunaleta wengine wazuri.
Hapo naleta wakali zaidi ya hawa.
Mbona kina Okelo usemi?
Na kina Okelo.
Bado.
Kwa nini Okelo wauzwe? Au Pacome
Hiyo tamaa hiyo. Tamaa.
Ngoja tusome ya Okelo.
Hajaulizia hayo.
Okelo kila akiingia anadumbukiza tu.
Nipashe.
Tamaa, acha tamaa.
Waache tamaa. Lakini Nipashe katika michezo,
Okelo anadumbukiza tu.
Sawa.
Okelo asema ligi ya bongo ngumu. Sasa Okelo mbona dogo dogo vipi?
Sana hapo sasa. Miaka 14 huyo.
Anasema ligi ya bongo.
Ngumu. Sasa tungemwambia tu huyu naye afanyiwe kama Aziz Ki, apewe mke dogo. Au mnaonaje?
Mke asipewe.
Agewe mke.
Asipewe?
Agewe mke.
Asipewe.
Mimi kwa
Unaumwa nini?
Akipewa magoli atakuwa.
kweli.
Agewe mke huyo.
Asante sana ladies and gentlemen, kuwa na mimi mchambuzi wako wa magazeti siku ya leo ya Paper Talk, Frank Matthew kutoka hapa Mabibo Mwisho. Nipo na wana wakisoma magazeti mbalimbali na tunaendelea kukuhabarisha kwa habari nyepesi nyepesi.
Sahihi, sahihi. Kwa pamoja.
Karibu karibu pamoja sana ndugu zangu, asanteni sana, asanteni sana,
Sawa.
Karibu sana, karibu
asante sana, asante sana,
Sawa, sawa, sawa.
karibu sana, karibu sana.
mmetisha sana.
Tumekubali mwanetu.
Asante sana.
Karibu sana.
Hii ni Paper Talk jamani, wote tuseme Paper Talk.
Pepa top.
Pepa Talk!
Sema Paper Talk.
Pepa Talk!
Okelo top.